Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kukomesha matumizi ya tumbaku, Wizara ya Afya imedokeza kuwa kuwepo kwa dawa zilizo na tumbaku kando na sigara kumekuwa kizingiti katika kukomesha matumizi ya tumbaku.
The industry has now gone further to develop novel tobacco products, including the nicotine pouches, the electronic nicotine delivery systems, which is in the process of introducing them to the public. And the industry is subverting the existing laws. So I wish to advise the public that these products are harmful irrespective of the form of use.
Kwa muda mrefu mikakati imewekwa kuhakikisha kuwa matumizi ya tumbaku humu nchini yamepungua, ikiwemo kutenga maeneo ya kuvuta sigara. Na sasa washikadau wanasema ipo haja kujumuisha mafunzo ya athari za matumizi ya dawa hizi katika mtaala wa elimu.
Na pia mambo ya matangazo tumezuia kiasi. Huwezi ukaona mabango ambayo yanatangaza bidhaa za tumbaku ama kwa TV, kwa redio. Mambo hayo sasa yamepungua kabisa.
Takwimu zikionyesha kuwa asilimia 36 ya watu wanaotumia tumbaku ni vijana ambao husukumiwa na wenzao kujaribu kutumia dawa hizi.
Wanasema ya kwamba bidhaa hizi zinatengenezewa wale wavutaji ambao wangependa kuacha kuvuta lakini wameshindwa. Lakini huo ni uongo, kwa sababu ni bidhaa ambazo zinavutia sana sana vijana na watoto. Na wengi, utafiti umeonyesha wengi wa wale ambao wanatumia bidhaa hizi hata si wale ambao ni wavutaji, ni wale ambao wanajiingiza katika matumizi hayo kwa sababu wamevutiwa.
Na wale wanaoishi na athari za matumizi ya tumbaku wakisalia kuwa mfano hai kwa wengine walio na uraibu huo na kuwaonya kutahadhari kabla ya hatari.
Na pia mimi ni cancer survivor. Niko na title mingi kidogo, lakini sitataja zote. Na mimi pia ni mwandishi wa kitabu ambacho kinaeleza experience yangu na uvutaji wa sigara.
Wakulima wa tumbaku nao wakipewa mbinu mbadala ili kuwawezesha kujikimu na kutupilia mbali upanzi wa tumbaku.
Wanasaidia wakulima ili wapate pembejeo, ya kwamba wapate zile farm inputs za kutumia ili waanze kuzalisha maharagwe, mahindi, matunda na hata bidhaa za dairy, ng'ombe.
Robi Omondi, K24.